Na nje ya dimba la Benjamin Mkapa mambo yamenoga, mambo yametaradadi, kila mmoja akiwa na vibe la namna yake. Na hapa nakutana na watu wenye vibe moja matata. Mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri? Sasa tusogeeni kwa hapa ili tusije tukapitiwa na gari wote wawili. Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Mrs. Onana.
Ah, Mrs. Onana. Na hii hapa naona imeandikwa Onana. Ah, ni nini?
Haya ni malavu.
Sijui.
Malavulavu.
Ah, makopa kopa.
Makopa kopa.
Ndio wale Mbosso wanaimbaga yale makopa kopa.
Kamwagia makopa.
We, au umemwagia makopa? Kwa nini makopa kwa Onana?
Kwani shilingi ngapi? Si mchezaji mzuri?
Ah, Onana bonge la player. Wewe mwenyewe unamuelewa.
Sana tu.
Wewe. Eh?
Player tu bonge la mwanaume.
Ah, sogea kwa hapa sasa mimi tusikie vizuri bana. Kwanza mimi bwana, I like your outfit kuanzia juu mpaka chini.
Asante.
Na wewe hapo nimependa pia. Hiyo hiyo ya chini hapo mimi ndo nimependa huo unyama.
Mrs. Onana.
Mrs. Onana, sogea huko sasa Mrs. Onana tuongee bana. Vipi na wewe?
Poa, niko safi.
Uko vizuri? Wewe jina lako unaitwa nani?
Mrs. Onana.
Sasa mbona kila mtu Onana? Sasa watu wote wawili Onana.
Wawili. Mimi queen wa Onana.
Alafu huyu
Mrs.
Mrs.
Onana.
Onana.
kwa hapa sasa nani sasa ni mkubwa, nani ni side chick?
Mimi ndo malkia.
Side chick ni nani? Side chick ni nani yani? Eh?
Mama hiyo.
Kamchepuko ni kanani hapa?
Aka hapa.
Mchepuko.
Ah, wewe ndo kamchepuko.
Mimi
Mdogo.
Wewe malikia.
malkia.
Sawa, sawa. Tuanze na mke mkubwa. Jamani, mke mkubwa Onana naanza naye. Wewe nini unakipenda kutoka kwa Onana akiwa katika nyasi, akiwa anaipambania Simba Sports Club?
Venye anacheza.
Ah, kalili venye, kalili neno venye, venye anacheza. Ehe, venye anacheza Onana ndo venye unapenda. Twende.
Ni hatari sana Onana. Ni kiufupi tu ni mchezaji mzuri.
Ehe. Ni mchezaji mzuri. Lakini kuna watu wanamsema sema.
Haya ni
Anacheza tu, ana pressure. Anataka kuonyesha vitu vyote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo lazima awe na pressure.
Lakini akitulia.
Onana ni mzuri sana. Na imani, yani hapa mbele watu wataamini Onana ni nani.
Sasa mbona hujatia venye sasa? Hapa mbele venye watu wataamini Onana ni nani? Hebu gonga hii bana wewe. Wewe vipi bana Mrs. Onana? Na wewe bana mdogo mdogo. Wewe nini venye unapenda kwa Onana?
yani zile jinsi alivyo nampenda yani. Kwanza yani nampenda kutoka moyoni, yani cha kucheza yani hataki kufanya vibaya, mimi nampenda tu yani.
Wewe hata Onana akibutua butua wewe unampenda.
Mimi nampenda tu yani.
Sawa sawa. Leo mnyama leo. Ngoja bwana kidogo mama pesa, tulia kidogo tumalizie. Sawa sawa, mimi nakubali meneja. Leo Simba dhidi ya ASEC Mimosas.
Unaharibia wenzako tangaza Mrs. Onana huku.
Wanamwharibia.
Anawaharibia.
Wewe Mrs nani?
Mimi Mrs. Sako nimetolokwa.
Sasa Mrs Sako sasa hizi mwenzako Sako upo Faransa.
Kamwachia Manula.
Kamwachia Manula. Ah, kwa sasa hivi wewe mapenzi hapo kwa Manula. Eh? Lakini sasa Manula mbona naye kama anamsema sema bwana Manula sasa hivi hajawa vizuri. Wewe unawaambia nini unamsema sema?
Haja ukitoka ukuwa mgonjwa unaweza kupata nguvu. Wasimseme bebi wangu jamani.
Wamwache.
Wamwache, hajapona vizuri.
Ah, ila akipona moto kwa pale pale.
Akipona hakuna wa kumkalisha benchi.
Ah, sawa. Tuanzie hapa. Leo nianze na nani? Nianze na nani? Nianze na ngoja naanza na Mrs. Onana mdogo. Leo mnacheza dhidi ya ASEC Mimosas. Wanatoka nchini Ivory Coast. Cote d'Ivoire. Mnawaka leo mtapata matokeo mbele ya ASEC. Wakati huo huo jana mtani wenu simeona kafungwa.
Sisi hatuna mtani kaka, tengua kauli, sisi hatuna mtani hapa Bongo.
Nitengue kauli tena.
Tengua kauli, sisi hatuna mtani hapa Bongo. Mtani wetu Al Ahly, Mamelodi na nani na Wydad. Sisi hatuna mtani Bongo, yani hiyo kauli wewe
Casablanca
Sasa mbona dabi ya Kariakoo ni watani wa jadi?
hiyo ni hatuna dabi nao kwanza.
ilikuwaga.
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 Ila sasa hivi.
Ila sasa hivi sio.
Sasa ye.
Sema, we sema wadogo zenu wanaoshiriki klabu bingwa wanaotokea Tanzania jana wamekandwa. Hapo utaelewa.
Inabidi niweke sawa kwamba
Wadogo zenu wanaotokea Bongo wanaocheza klabu bingwa Afrika jana wamekandwa.
haya kukandwa kwao nyinyi kunawapa pressure ile kucheza dhidi ya ASEC Mimosas.
Si haitupi pressure maana si yani ni kawaida yetu. Tunapita yani hii stage, si tunapita tu yani wao ndo wageni ndo maana wamekandwa. Wao tutaangalia na sisi tumejipanga kupambana, tutawafunga ASEC. Yani lazima wafe.
Lazima
Wanataka watakufa, hawataki watakufa.
ASEC Mimosas wanataka wasitake.
ASEC Mimosas watakufa, hawataki watakufa.
Kauli ya kibabe sasa, mbona hao wanajiamini sana?
Kujiamini lazima, ukiwa Simba lazima ujiamini. Wewe Simba alafu usijiamini.
Yaani kumbe ukiwa Simba lazima ujiamini.
Lazima ujiamini. Ukiwa Simba usipojiamini wewe shabiki utopolo.
Ndio maana mimi basi nilivyokuwa nasikia wanasema kwamba sababu mmefungwa na mtani leo mtakuwa wachache, mtakuwa hamjiamini.
Mtani nani?
Yaani mmefungwa dhidi ya Yanga tarehe 5, mtakuwa leo wachache hamjiamini.
Matokeo ya mchezo yapo hayo.
Matatu.
Kwa hiyo kufungwa ni mojawapo ya matokeo.
Mrs. Onana njoo basi. Njoo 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 tumalizie.
Kufungwa ni mojawapo ya matokeo tu. Na ametufunga kwenye ligi, sasa hivi tunacheza klabu bingwa Afrika, sehemu ambayo kama si ni nyumbani kwetu yani.
Nyie kwenye ligi ya mabingwa nyie ni kama nyumbani.
Ni kama nyumbani, si tunapita yani.
Sawa sawa. Kwa hiyo leo ASEC anakufa ngapi?
Yaani chache sana atakufa tatu.
3.
Kwa hiyo kumlipia mdogo wetu kilio cha jana.
Yaani kumbe leo ni maalum kwa ajili ya kulipa.
Tunamlipia mdogo wetu kipigo cha jana.
Na leo anayelipa nani na nani kwa wachezaji kwenu?
Hilo sasa ni jukumu la wachezaji.
Lakini sasa wewe unakadiria kama ulivyokadiria anakufa 3.
Na
Unaamini kwenye hizo 3 nani?
atafunga Baleke, Baleke.
Haya tuanze la kwanza.
La pili atafunga Chama na la tatu Fili.
La tatu fi.
Jenerali saluti tutapiga.
Mmemisi sana kupiga saluti.
Sana, tumemisi sana na leo lazima tupige.
Okay, sasa nikiwa nikiangalia angalia na kama watu wanajivuta hivi mtajaza kweli?
Watu watakuja, muda bado.
Mtajaza eh?
Uwanja unajaa full house huu. Muda bado.
Muda bado. Mimi nimependa bwana unavyoongea. Unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi au Mr.
Mnyama
Manula.
Imeondoka kwa sababu sasa hivi Sako ipo Ufaransa sasa Mrs. Manula.
Kamwachia lakini so kabisa.
Sio sana sana.
Kwa muda tu
Kwa akirudi tu majeshi yanarudi.
Manula anaondoka.
Nilipokuwa nasikia Mario anasema bwana turudiagi matapishi, ngajua akirudi bado itakuwa unachana.
Hajaniacha ila kaenda kikazi.
Kaenda kikazi Ufaransa.
Hajaniacha kaenda kikazi.
Sawa sawa. Hebu muite Mrs. nani? Mrs. Onana. Mrs. Onana njoo tumalizie bana.
Shemu njoo, mke wa Shemu njoo.
Mke?
Mke wa Shemu.
Bana leo kivumbi kwa Mkapa. ASEC Mimosas leo anatoka.
Atoke atoke wapi?
Kwa nini? Yaani wanakufa, wanakufa. Leo tunasafirisha.
Atoke amuulize atoke wapi? Apitie wapi?
Yaani wanakufa, anamaanisha wanakufa leo.
Leo anakufa. Kule kusema kwamba ASEC msimu uliopita alikuchapa mabao 3 ndio ukaja ukampiga hapa 3-1.
Yaliyopita si ndwele, yaliyopita si ndwele.
Sio ndwele.
Alishasema msimu uliopita.
Mgange ajayo.
Yaani huo ni msimu ushapita, yani ushapita, sasa hivi tupo msimu huu.
Ulishasema msimu uliopita.
Lakini unajua anakuja na surprise gani? Msimu uliopita unajua alikuja na surprise ile akina Aziz Ki, kina Yao Yao.
Aziz Ki kwani sasa hivi yuko wapi? Hata aje na Max, hata aje na nani, acha Yao Yao, hata aje na Diamond, si hatuogopi.
Huyo yao jana
Yao Yao hata aje na Diamond.
Yao Yao jana tu nilimwona alifunga, alipiga hat-trick bwana.
huyo yao jana
Pongezi kwake.
Haya, zungumza na wanasimba wenzako sasa. Mechi ni saa 10.
Wana Simba. Wana Simba wanakuja, mimi nina imani wana Simba tunajaza uwanja. Mimi ninachowashauri huko aliko, waje kwa wingi tujaze Mkapa, ASEC hatoki leo. Yaani leo tunamuumiza hapa hapa, alafu tunasafirisha wenyewe.
Okay. Ya, nyinyi wenyewe mnamuumiza? Mnamuumiza?
Tunamuumiza na tunasafirisha.
Sawa, alafu tusisahau.
Alafu tunawaambia nani Yanga waje na mabango waweke.
Tusisahau meneja habari wenu na mawasiliano Ahmed Ally amesema nyinyi ndo wageni rasmi leo.
Si ndo wageni rasmi, ndio maana tupo na tunakuja na tutajaza uwanja.
Hiyo
Mabango Yanga mje na mabango.
umemwona Yanga?
Mbona kibudi?
We anakuambia
Nimemuona Utopolo anampenda Kibu, alafu kavaa jezi ya Yanga.
amekufanyia hivi. Amekufanyia hivi.
Kawaida, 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 kawaida. Kawaida.
Wow.
Mwarabu, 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 Mwarabu jana Mwarabu.
Kakimbia. Yaani kwamba sasa hivi wakiwafanyia hivi.
Na sisi tunafanya hivi.
Wakiwafanyia hivi?
Tunafanya hivi.
Hii mpya hii.
Na mabango waweke, wasisahau jamani, waweke 3-0 bwana, wasisahau huo sio uzalendo.
Hivi sikia, yani ni hivi, wao wakitufanyia hivi sisi tunafanyia hivi. Yani sisi Bongo bahati mbaya, ila sisi ni Waarabu pia kabisa yani.
Yenyewe ni wa
Mimi jana mama kaniambia mama babako ni Mwarabu Algeria. Jana.
nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 10. Lakini wanalunyasi wanavotamba ni kama mechi imekwisha malizika. Hivi sasa ni saa 1 ama saa 2. Wamekwisha pata matokeo. Yote kwa yote tunasubiria saa 10 kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua makundi, Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas. Wanalunyasi wanatamba kweli kweli. Pengine hii ni kwa sababu ya hapo jana mtani wao kuweza kupata matokeo mabaya kule ugenini. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadi Aziza Ali Shentembo. Hii ni Mpenja TV.